Nijitambulishe, ninaitwa Zakaria Obadi, katibu wa Chadema kanda ya Victoria, mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama unavyofahamu kwenye mkoa wetu huu wa Mwanza tulipotelewa na kijana wetu, kiongozi wetu, mwanachama wetu na wengine ni mtoto wao, anaitwa Amani Mohamed Manengelo, na alipotea tarehe 14 mwezi wa pili, hadi leo tunaongea ni siku 13, hatujui Manengelo yuko wapi. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa ulinzi na usalama, kwa sababu wewe unabeba image ama sura ya usalama wa mkoa huu na unasimamia vyombo, na kwa sababu jambo hili lina sura pia za kisiasa, kwa sababu aliyetekwa ni mwanasiasa wa mkoa huu, katibu wa baraza la vijana mkoa, mwenyeji wa Misungwi, ni mwanasiasa. Na kwa sababu kumekuwepo na rekodi nyingi za wanasiasa ambazo ziko wazi, wanaokosoa kosoa wamekuwa wakipotea, wengine walipotea wakapatikana, wengine walipotea mpaka leo hatujui wako wapi. Kwa hiyo unaowaona hawa ni viongozi wa chama na wanachadema wamekuja kusikiliza, na kwa sababu hili jambo limebeba sura ya umma, si vyema likawa la viongozi tu, ama viongozi wakalisikia halafu wakaenda kushusha taarifa. Ili tuwe na ushirikiano wa kudumu na unaofaa na wenye afya, kaona ni vyema sisi viongozi tuje, lakini kama kuna watu wangekuja kama walivyokuja hawa, na wao pia hatuwezi kuwazuia kwa sababu wana maslahi na hili jambo. Kama ambavyo ungekuwepo mgogoro wa ardhi kwa mfano, wale wote ambao wangehusika kwenye mgogoro wa ardhi ungewasikiliza. Kama ambavyo ungekuwa mgogoro wowote ule ndani ya mkoa huu, hata ungekuwa maelfu ya watu, ungeweza kuwasikiliza bila kujali wako wangapi. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kilichotuleta ni hicho, na bahati nzuri nashukuru kwa kweli, jana tuliongea na wewe na baadaye tukachati, nikatoa ufafanuzi wa jambo fulani. Nikuondoe tu hofu kwamba sisi ni raia wa Tanzania ambao tunaheshimu sana sheria za nchi hii, na sisi hatuna ofisi zingine za umma isipokuwa ofisi ya mkuu wa mkoa ama ofisi zingine ambazo zinawajibika kwa wananchi. Sasa baada ya kutoa utangulizi huo, naomba nitoe masikitiko kidogo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tumeamka asubuhi, mimi binafsi nimekuja, na katika safari yangu ya kuja kwako nilikuwa na mwenyekiti wa Misungwi Mheshimiwa Kimburu yuko pale, ambapo kijana huyu ndio alikuwa anaishi na anafanya siasa huko walau na kwenye ngazi ya wilaya. Lakini pia nilikuwa na babu yake na Mohamed Manengelo, Amani Mohamed Manengelo, ambaye huyu babu yake ndio kamlea Manengelo. Kwa historia ni kwamba alishafiwa na wazazi wake wote, baba na mama wote hawapo duniani. Kwa anayemlea ni babu yake ambaye ni Mohamed. Sasa kwa tulikuwa naye kwenye huo usafiri ambao nilikuja nao, lakini pia tulikuwa na kaka yake na Amani Mohamed Manengelo. Tumefika mpaka maeneo ya karibu na ofisi yako Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukakutana na vijana wa ulinzi kwa maana ya jeshi la polisi. Tukawaeleza, tulikuwa watu kama 10 nadhani kipindi hicho, tukawaeleza kwamba tuna appointment na mkuu wa mkoa, na nikawaonesha mpaka na message ambazo tulichati, na tukasema hatuna ubaya wowote. Wakasema amesema hana taarifa ya ujio wenu. Nikamwambia hii ofisi ya umma unapokwenda hata tusingeomba appointment kabisa, mkuu wa mkoa ni mtumishi wa umma pase yani. Sasa mkitaka kumlebo tungekuwa tunaenda walau jeshi la polisi kidogo, kuna protocol ndefu ndefu, lakini mkuu wa mkoa ni purely mwanasiasa, purely mtumishi wa umma. So tukawaambia sisi tunakwenda, na kama hamwamini mpigieni simu ama mturuhusu. Akitukatalia mlangoni kwake kwamba mimi sina appointment na nyinyi ama na ratiba nyingine ngumu, tutaondoka, wala hakuna ugomvi. Wakaturuhusu kutembea kidogo yule mmoja. Baadaye tukakutana magari ya polisi yamejaa yakiongozwa na afande OCD wa Nyamagana. Akasema hawa waende moja kwa moja Central Police.
Nikamwambia mama, mimi ni kiongozi, basi tuzungumze kidogo, unisikilize, halafu kama kuna la kushauri ushauri. Tena nikaguswa na begani. Nikasema sasa nitapata mkongoto. Na wenzangu tukasema okay, sawa, tutii amri bila shuruti. Tukaenda kituo cha polisi. Nikamwambia mimi ningekuwa mimi ndio OCD, ningemsikiliza moja, nikamwambia wengine wakae nje kama mna wasiwasi, halafu wakaingia hata wawili kwa RC wakazungumza naye, na kama angeruhusu wengine waingie angeruhusu, lakini hatukupewa hiyo nafasi hata ya kuzungumza. Sasa baada ya hapo tukaingizwa ndani, tukaambiwa vua mikanda, kabidhi mali zako, kila kitu kikachukuliwa pale. Na katika kukabidhi mali zetu, tuna uzoefu na jeshi la polisi, hatujakamatwa kwa mara ya kwanza leo. Huwa tunapoteza mali zetu. Mtu anaposizi mali yake, kuna document ya kuandika ili anapotoka aichukue mali yake. Na kwa sababu jeshi la polisi alikamati tu hawa, pengine kuna watu wengine, ili kuwe na uhakika wa mteja anapo ama mwananchi anapokuwa chini ya usalama, mali zake ziwe salama pia, kwa maana ya kuwa na evidence ya kwamba mimi nimekabidhi simu ya 1,500,000, mimi nimekabidhi mkanda, mimi nimekabidhi fulani. Hilo na lenyewe ikawa shida sana kwa upande OCD. Na wengine ilifikia mpaka wakapigwa kwa kudai tu haki yao ya kukabidhi document ama mali zao kwa kufuata sheria inavyosema. Hawakukataa kuwekwa ndani, lakini ikawa shuruti kweli kweli mle ndani. Na ninapoongea mkuu wa mkoa siwasemei, ni vizuri tukaambizana ukweli. Jeshi letu la polisi linatengeneza uadui ambao hauna maana yoyote. Hawa watu hawana ubavu wote wa kufanya jambo lolote, na waliingia ndani na mmoja amepigwa na nundu mpaka sasa hivi. Huyo hapo unaweza ukasimama, ana nundu huyo hapo usoni kapigwa. Sasa unampiga mtu kwenye taji la uso. Hawa watu siku hizi binadamu wanatembea na ugonjwa tu. Unaweza kunigusa mimi mkuu wa mkoa hapa nikaanguka hapa hapa, nina magonjwa yangu pengine yapo. Sasa unampiga mtu usoni na yupo kwenye mikono yako. Kwa hiyo tumesikitishwa. Mwingine huyu hapo anaitwa Msafiri, alikuwa anaomba namna kusizi tu simu zake kwamba mimi naomba mniandike tu hata kwenye karatasi ili niwakabidhi mali zangu. Akasema wewe unaongea sana nini na nini, akafurumushwa, ameenda huko amepigwa sana huyu mzee. Sasa hivi vitu, mkuu wa mkoa, mnaweza mkadhani Chadema sio raia wa Tanzania. Sisi ni raia wa Tanzania, hatuna jeshi jingine. Na tumekuja hapa kwa amani, hatujabeba bango, hatujaja na nia njema. Na la mwisho, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe ni kiongozi, ukiwaruhusu watu waongee, wana venti hawa wamepotelewa na ndugu yao, wana maumivu.
Katibu wetu wa kanda, kwanza tuna masikitiko makubwa kwa sababu sisi vijana wa upinzani asilimia kubwa tumekuwa tunaonewa sana, na kilichotokea leo kimeonyesha kwamba hatuwezi kujieleza tukasikilizwa, kwa sababu hata pale ambapo tuliwaomba polisi watupe dakika moja ya kujieleza, tuambie kwamba hapa hatujaja tu bali tumeitwa, walikuwa wakali kwetu. Kwa hiyo hii inatuumiza na sidhani kama hii wanakutana nayo vijana wa UVCCM. Kwa hiyo hii sio fair hata kidogo. Ni huzuni kubwa. Tungetamani wewe kama mkuu wa mkoa pamoja na mambo mengine yote, ili jambo uweze kulikemea ili tuone ule usawa wa haki ambao tunaihubiri na kuizungumza. Lakini jambo la pili, tungetamani sana leo kwenye majibu yako utupe majibu ambayo pengine yanaweza kuwasaidia vijana wenzetu walioko hapa, lakini pia kuwasaidia Watanzania kufahamu huyu ndugu yetu Amani Manengelo mpaka sasa aidha yuko wapi au hatua kiasi gani ambazo zimechukuliwa kuhakikisha kwamba anapatikana, kwa sababu kuna baadhi ya maswali ambayo yamekuwa bado yanatusumbua kwenye kichwa kwamba yule dada yule Pendo ambaye kimsingi ndiye ambaye alikuwa anakwenda kuonana na Amani Manengelo, na baada ya hapo yule dada alikamatwa. Pamoja na yule dada kukamatwa, simu yake ile ya mawasiliano, ile namba ambayo ilitumia kumpigia ilifutwa, lakini bado yule dada kwa sababu amekamatwa, ile namba yake tu, mawasiliano yake tu, kama yangeweza kutumika vizuri, pengine yangeweza kwenye mfumo aidha ni wa Vodacom, Airtel, kwa line ambayo anatumia, yangeweza kuonesha yule mtu ambaye Alimpigia yule dada kuja pale ili Manengelo aweze kupatikana, ingeweza kutusaidia zaidi kupata mwanzo mpya wa kufahamu sasa yule mhusika ambaye alitumia mawasiliano kwenye mfumo wa mawasiliano ya kampuni la simu amesajiliwa kama nani kwenye laini yake, ili tusaidie pengine kuanza kujua kwamba muhusika yule sasa ambaye wamehusika kwenye kwenda kumkamata au kumchukua Amani na kumpoteza. Kwa hiyo tungetamani pengine majibu yako yatupe picha pana zaidi ya jitihada gani ambazo mmeendelea kuchukua juu ya jambo hili. Nawashukuru sana.
Aliyepotea ni katibu wangu na mtendaji mkuu wa majukumu ya kibaraza mkoa wa Mwanza. Na mimi leo niliungana kama kiongozi kuja kupokea majibu. Ukikumbuka tarehe siku ngapi zimepita nilikuwa hapa pia, na tukaidiana kufanya jambo la maana, na tukapiga picha kwa amani kuashiria kwamba sisi wote ni ndugu na wote tunakerwa na jambo hili ambalo lilitokea. Kwa masikito yangu makubwa ambayo natamani katika majibu yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pengine utayatolea majibu juu ya maadili ya jeshi la polisi, namna ya ukamataji wao na namna wanavyotiliti watu kama sheria inayoelekeza hivyo, hususani watu wanapokuwa wanakabidhiwa vifaa vyao, pesa, simu na vitu vingine kwenye PPR. Kama mtu kudai PPR kubaki nayo kama sehemu ya evidence ili pale atakapoachiwa apewe mali zake, kama ni kosa la jinai, na hivyo anastahili kupigwa. Lakini katika hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nimepigwa na niliwahi kusema nilizaliwa siku moja na nitakufa siku moja, lakini mwenzangu pia ameumizwa kwa kiasi kikubwa. Ikikupendeza uone pia namna gani ya kumhudumia, akapigwa akiwa anakuja kupokea majibu ya wewe kiongozi, ambaye wewe ni kiongozi wa umma na sisi ni haki yetu kupata majibu kutoka kwako. Na mwisho tutaomba kujua hatua zimefikia wapi kumpata kiongozi wetu Amani Mohamed Manengelo.
Jambo la kwanza tumekuja kupata tu majibu ya nini kimefanyika na mpaka sasa tuko hatua gani, ili tujue tulipo tunasongaje mbele. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo lazima tuliweke sawa juu ya jeshi la polisi wilaya Nyamagana. OCD Nyamagana ni miongoni mwa ma-OCD makatili kwa mkoa wa Mwanza. Nikisema hivyo naomba iwe kwenye record. OCD Nyamagana ni sehemu ya OCD katili aliye na uwezo wa kumkamata mtu yoyote bila kumsikiliza. Yeyote bila kumsikiliza. Wakati wa uchaguzi amekamata watu bila sababu. Mimi amewahi kunitisha, namwambia mimi ni kiongozi nisikilize. Lakini pia hata viongozi wetu wa leo, hata siku hilo ulipokuja alisema hakuna mtu ambaye atagusa geti hata siku ile nje ya watu watano, na ameweka watu pale. Mpaka ulipokuja ukasema waruhusuni watu wafanyeje, waingie. Kwa kuna wakati tunasubiri huruma ya kwako badala ya kuwa na huruma ya wasaidizi wako. Kazi ya kwako ni kubwa sana ya kutusikiliza, lakini pia OCD ana kazi ya kutusikiliza kwa sababu yeye pia ni msaidizi wake kwenye vyombo vya ulinzi na nini na usalama kama kamati. Atakapokuwa anapiga watu, anaumiza watu, sio sawa. Tutakosa uhuru wa kuja ofisini kwako Mheshimiwa RC kusikilizana. Ili jambo sio mara ya kwanza, siku ya tukukulalamikia, lakini haya yameona ni mwendelezo sasa. Yapo mambo mengi yanafanyika Nyamagana yanayomhusu yeye, anakaa kimya, wala hutasikia ameyasema. Jambo limefanyika Mkuyuni, una taarifa nalo. Viongozi wangu hawa hawa, mwenyekiti wa wazee, mjumbe yule mzee Shigemero, mtoto wake kauawa. Tena ameuana baadhi ya viongozi wa serikali wenye viti wa mitaa. OCD anajua wala hajawahi kulifuatilia, alikamatwa asubuhi akaachiwa mchana. Huyu ni OCD Nyamagana. Hili jambo lishafika ofisini ile tulileta kwa RPC wiki iliyopita. Lakini haya mambo mengine tusiumizane roho tukafika mahala ambapo sio sawa. Sisi tumekuja kusikiliza RC anasema nini juu ya yale tunayoyaamini kwamba majibu yake yanaweza kawa na faraja juu ya kijana wetu aliyefanyaje, aliyepotea. Ndiyo ajenda ya msingi. Tunaweza tukawa na mapungufu, lakini mapungufu yetu yasisomeke kama matatizo, kwa sababu tunayemtafuta hajulikani kama anakula au hali, kama ni mzima au amekufa, ana familia na watoto. Baada ya vitisho hivi, familia ya Manengelo mpaka tulipo hapa haijulikani iko wapi, imekimbia. Babu haonekani, hatujui yuko wapi na ni mgeni mjini. Kaka yake hajulikani na ni mgeni mjini. Kwa tunaingia kesi ya pili baada ya yeye kutusuluhisha, Tukamtafute mzazi na ndugu wa nani? Wa Manengero, kwa sababu ya OCD Nyamagana sio sawa. Jambo hili Mheshimiwa RC, msituchukulie sisi wanasiasa wa mkoa wa Mwanza kama wahaini. Tuchukulie kama sehemu ya wakazi halali wa Mwanza walio na uwezo wa kufika na kusikilizwa na kufanya utatuzi wa nini kinafanyika kwenye Mwanza yetu. Kwa sababu mimi ni msehemu ya viongozi wako wa RCC, kamati ya ushauri yako ya mkoa, unapotualika penye changamoto tujadiliane, palipo na shida tushauriane. Bunduki na rungu haziwezi kutupa mafanikio ya kesho, ila zitaongeza chuki ya kesho. Na ndio maana sisi hatujakuweka wewe hata sekunde moja kwenye mgogoro wa kwamba umetupiga. Lakini baada ya hiyo sentensi ya kwamba mimi sina taarifa nao, tunaweza ukafikiri kwamba labda kuna maelekezo, si ndio? Kuna maelekezo ambayo tufinywe kidogo alafu tuachiwe kidogo, si ndivyo? Lakini hilo hatutaki kulichukulia sisi, tuchukue kwamba madhaifu aliyoifanya OCD baada ya vikao vya leo, kama hapa Mwanza anaona ni changamoto kwa Chadema, basi RC tukuombe kila tunapotaka kukuona utuite Misungwi, ambapo tukio limefanyaje, sisi tutakuja, kwa sababu yeye anaweza akawa anaona ni kero sisi kuwa sehemu ya Nyamagana tunapotaka kumuona mkuu wa nini wa mkoa, lakini tumwambie hatuhami kwa sababu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza iko Nyamagana, haiko Ilemela. Kwa mimi nafikiri nimeyasema hayo kwa maumivu mazito sana. Leo ninapozungumza huyu mzee siwezi kujua leo hiki kichwa alichopigwa leo ana nini. Kwa tunatoka hapa kwa ajili ya kumtibu. Amewahi kumpiga katibu wa Nyamagana huyu hapa. Tena kwa kupiga huyu anadharau, anajifanya mjuaji. Huyu hapa. Kwa mheshimiwa, nafikiri la kwetu liweke sawa hilo na mtusaidie sana namna bora ya kutreat. Kama kuna jambo sisi ni viongozi, tupigieni simu tujadiliane, tusifikie kwenye hatua ya kufanyaje ya kuumizana. Tutoe rai kwa OCD wa Nyamagana, lakini pia kwa ofisi yako tusaidie imefikia wapi, kwa sababu na vyombo vingi, ili tuondoke tukijua tuna kinachofuata ni hatua gani. Mungu awabariki sana.